Mambo jirani, naona una haraka kweli. Unaelekea wapi mwenzetu? Ah, mi naelekea bwana sokoni mara moja hapo. Na nina haraka kweli, sio mchezo. Alafu jirani, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna yule rafiki yako anayeingiaga humu ndani kwako yule, sema tu ndo hivyo. Umbea koma mimi, ila ngoja tu nikwambie. Nimeshamwona kama mara mbili mara tatu anapanda gari la mme wako. Yaani mme wako akitoka tu anakuja anapaki gari huku mbele, yeye anakuja anapanda. Upo. Ndo ulichoniitia au ndo ulichonisimamishia? Mbona majirani waambia hivyo? Amwachi jamani. Eh? Yule rafiki yangu ndio, na atakuwa amepewa lift na mme wangu. Kwani unataka kusemaje? Amna. Mimi nilikuwa tunakwambia maana nilikuwa tunakwambia. Kumbe unalijua hilo. Nipishe bwana nipite. Ndio maana sipendi mazoea na watu wa mtaa huu. Umbea tu, hamna kazi ya kufanya, mimi nipishe huko. Asani, umenitia nini huku tena sasa hivi jamani? Unajua kabisa sipendi kuonekana na wewe sehemu za wazi. Ehe, unasemaje? Oh, Maria mpenzi, usinielewe vibaya. Unajua na shida ya kiasi cha pesa. Sina pesa kabisa kwa sasa hivi. Naomba ungenisaidia kama una kama 200,000 hapo unaweza ukanisaidia. Hasani, hiyo pesa yote natoa wapi mimi jamani? 200,000? Mi sina hiyo hela kwa kweli. Yaani kwa mahesabu yangu haraka haraka kama yani sina na kama 50,000 hivi. Alafu pesa ya nini? Unahitaji pesa ya nini kwani?
Mpenzi, nimekwama tu, kuna issue nataka nikamalizie. Kwa hiyo ungenisaidia hicho kiwango, si ungeongea hata na mume wako.
Labda nijaribu kuongea na Luka, lakini sidhani, ila nitajaribu, nitakwambia leo jioni. Tukutane mahali basi, nikipata nitakwambia.
Ndio maana nakupenda mpenzi, yaani natumaini utaniangusha.
Acha zako bwana hizo wewe naye. Yaani unajua kabisa wewe ndio udhaifu wangu. Haya, umetumia chochote hapa nilipie.
Maa kubwa, leo Maria kaja kunitembelea. Haya, niambie kimekuleta kipi maana wewe uji kwangu bila kuwa na shida wewe.
Uachi na wewe. Hujui kama mimi mke wa mtu. Kutoka kwa nadra. Bwana, kilichonileta hapa sio mkaji, maana leo nimezurura. Sijashinda kabisa nyumbani. Nataka niwahi mara moja nikampikie mume wangu. Kilichonileta hapa bwana, nina shida. Nina shida kama ya 100,000 hivi. Unaweza kunisaidia kunikopesha?
Haya, Maria wewe uliolewa na bwana mwenye pesa. Shida ya 100,000 ya nini? Wewe pesa kwako si kama mvua wewe. Una shida hiyo hela ya nini? Maana najua kule bwana ukosi chochote.
Usinicheke lakini bwana, mimi nina shida. Sasa hivi unajua siwezi kumwomba kabisa Luka hela. Juzi tu katoka kunipa hela. Kwa hiyo nashindwa kabisa kumuomba hela. Yaani hapa Hasani kaniomba hela mwenzio. Ana shida ya hela, ana shida 200,000. Kwa hiyo mimi na 100,000, natafuta na 100,000 nijazie nimpe. So unajua tena Hasani ndo kila kitu, barafu wa moyo wangu.
Usiniambie umeanza kulea kibenteni tena. Haya nihusu lakini hiyo hela ipo ila irudi na riba. Si unajua tena mimi mtoto wa mjini bwana,